Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumepata mafanikio makubwa sana katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Mafanikio haya yanakuja kwa sababu ya kwanza kuimarisha mazingira kwanza ya kufundisha na ya kufundishia na kujifunzia. Nikisema hilo na maana gani? Kwamba kwa sababu ukiangalia katika maeneo hayo mazingira ya kufundishia ni kwamba shule nyingi hali zake zote zilikuwa dhaifu hali. Hata shule zile ambazo mwanzo zilikuwa na sifa kubwa lakini zilipoteza kabisa sifa zile. Kwa mfano ukichukulia shule kama ya Pugu, shule ya Minaki, shule ya Jangwani, shule ya Iliboru, shule ya Ifakara, shule ya Kibiti, shule ya Ruvu, shule zote hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Hata ubora wake watu zamani walikuwa wakizipenda, hapa katikati zilikuwa hazitii matamanio tena wanafunzi kwenda kule. Kwa hiyo jukumu la kwamba Mheshimiwa Rais kwamba alifanya kazi kubwa ya kutuagiza tufanye mchakato mkubwa kuimarisha shule hizi. Na jukumu kubwa kwanza iliyofanyika ni kuimarisha ujenzi wa miundombinu kwa kuikarabati. Na tumekamilisha shule 43 za mwanzo. Na sasa hivi tunaenda katika shule zingine 19, ukarabati unaendelea. Kwa jumla zitakuwa takriban shule 62 ziko katika ukarabati. 43 zimekamilika na 19 zinaendelea kujengwa. Ambapo huko tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 40.5 kwa ajili ya kuzikarabati shule hizo. Hilo ni eneo moja. Lakini eneo lingine ni kufanya ujenzi mkubwa wa ukarabati na ujenzi wa madarasa mapya na ujenzi wa mabweni, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa nyumba za walimu katika shule mbalimbali za msingi na sekondari. Na katika eneo hilo tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 200, milioni 200.8. Eneo hilo lote uwekezaji mkubwa sana. Pale tumetumia bilioni karibuni 60, lakini hapo tumetumia bilioni 200.8. Hapo ndio tumefanya kazi kubwa sana. Unaona kwamba miundombinu mingi sasa hivi katika shule za msingi na sekondari imeimarika. Tumejenga mabweni mengi katika shule zingine za kata ambazo zilikuwa za kata kawaida, lakini tumezi upgrade tena, tumejenga mabweni na tumeweza kuchukua watoto wa kidato cha 5 na kidato cha 6. Jumla yote mpaka hivi sasa ukiangalia mpaka leo hii tunapozungumza, zaidi ya shilingi bilioni 300, zaidi ya shilingi bilioni 300.81 tumezielekeza katika eneo hilo la elimu kuboresha miundombinu. Maana hapo ninaanzia shule za msingi, sekondari kwa ujumla wake. Na mwaka huu vile vile tunaendelea na ujenzi wa shule mpya 4 za mfano ambao kila shule tumepeleka zaidi ya shilingi milioni 700. Zote hapo jumla yake ndio tunapata bilioni 200, 300.8, bilioni 308.1. Kwa hiyo katika eneo la elimu tumelitendea haki kiasi hicho. Lakini ile programu ya elimu bila malipo ambayo mara ya kwanza ilikuwa inatoka zaidi ya shilingi bilioni 20.8 kila mwezi, sasa hivi inatoa shilingi bilioni 23.86 kila mwezi. Zimeimarisha vijana ambao walikuwa wakikosa elimu, sasa wamepata fursa ya kupata elimu. Na ukiangalia katika bajeti ya mwaka huu elimu bila malipo tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 288 mwaka huu peke yake. Hii maana yake ni kuhakikisha tunalipa school fees, gharama za mitihani na zile gharama zingine za shule za uendeshaji. Bilioni 288. Hapo unaona kwamba ni kazi kubwa iliyofanyika. Lakini hali kadhalika katika eneo hilo tumefanya swala zima ununuzi wa vitabu. Vitabu katika shule za msingi na shule za sekondari. Vitabu hivi vimesaidia sana kupunguza hata ule wastani wa mwanafunzi kwa kitabu. Mwanzo tulikuwa na wastani wa mpaka sehemu zingine vitabu nani mwanafunzi mmoja, wanafunzi wanane kitabu kimoja. Sasa hivi tulifika sasa mpaka wastani wa wanafunzi watatu kitabu kimoja. Na lengo letu tunataka tuende mwanafunzi mmoja kitabu kimoja. Hapo naona tumefanya kazi kubwa sana, na ndio maana hata ukiangalia Haki Elimu mwanzo ilivyotoa taarifa zao siku za nyuma, changamoto hii ilikuwa ni kubwa sana. Lakini eneo lingine ambalo tumelifanyia kazi kubwa sana ni swala zima la walimu. Tumekuwa na changamoto ya walimu. Hapa karibuni tumeweza kuajiri mwanzo takriban walimu awamu ya kwanza walikuwa karibuni 12,000, then katikati tukaongeza walimu wengine. Kwa hiyo walimu wapya walioajiriwa takriban 19,000. Hawa manake ni walimu wa grade A kwa shule za msingi, walimu wa mafunzo maalum, yani wa mahitaji maalum, lakini walimu wale wa sekondari upande wa sayansi.
Jumla yao ndio inafanya hiyo takriban walimu 19,000 wameajiriwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Hii imeongeza nguvu kazi kubwa sana katika swala zima la kupunguza changamoto ya ukosefu wa walimu katika maeneo yetu. Tunajua jambo hilo bado halijakaa vizuri, bado tuna changamoto ya walimu. Lakini ukiangalia kwa kiwango kikubwa tumefanya kazi kubwa sana. Na matarajio yetu katika bajeti ya mwaka huu tunatarajia kuajiri walimu wengine. Tukipata kibali zaidi ya walimu 11,000 tutawaajiri. Na lakini walimu hao 11,000 vile vile tutaenda vile na walimu wa sanaa, kwa sababu kulikuwa na changamoto kubwa sana. Walimu wengi wa sanaa wanaonekana kama katika kipindi chote hivi hawajaajiriwa. Kwa hiyo kibali tulichokiomba vile pamoja, licha tutapata, tumeomba na walimu wa sayansi, lakini na walimu wa sanaa waweze kuwepo kwa ajili ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo hapo kikubwa zaidi ndio swala zima la elimu tumelisukuma vipi. Lakini sio hivyo tu, tumeweza kufanya ile tunaita capacity building, kuwajengea uwezo walimu wetu. Tumewapeleka walimu katika makundi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha katika utaratibu wa KKK, kusoma, kuandika na kuhesabu, kuwajengea maarifa. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya wanafunzi wetu wakienda shuleni, mwingine anamaliza hajui kusoma, kuandika wala kuhesabu. Hili liliamua kwa tukachukua awamu ya kwanza zaidi ya 19,000 tuliwapeleka katika vyuo mbalimbali UDOM na maeneo mbalimbali ya vyuo vyetu. Walienda kupata maarifa haya zaidi ya 19,000. Lakini tukaendesha mafunzo ya aina mbalimbali tena ya kuwajengea uwezo katika KKK. Jambo hili sasa hivi tumefika zaidi ya walimu 45,000 wamepata maarifa hayo ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia sisi tunakokwenda huku, changamoto ya wanafunzi kutojua kusoma na kuandika na kuhesabu sasa inatoweka kabisa. Na imani yangu tukifika mwakani tutakuwa hatuna tatizo hili kabisa, sababu sasa ile nguvu kubwa iliyofanyika kati ya watoto wa awali mpaka darasa la 4 na mpaka darasa la 6, jambo hili sasa litakuwa limeondoka kabisa. Kwa hiyo hapa ni mafanikio makubwa sana yatakuwa yamepatikana. Kwa hiyo kiujumla, ukizungumza swala la elimu, hayo ndio maeneo makubwa sana ya msingi, kwamba licha kuna mambo mengine mengi, lakini hayo maeneo makubwa sana ndio tuweka kama ndio mkazo wa kwanza tumeweza kufanya. Na ndio maana hata ukiangalia matokeo ya kidato cha sita mwaka huu yana sura kidogo tofauti. Uwekezaji ulioanza kuwekwa sasa, kuanza kuweka sasa umeanza kuzaa matunda. Unaona kwa mara ya kwanza matokeo ya kidato cha sita, na nilizungumza ile miaka miwili iliyopita wakati nikiwa na wamiliki wa shule zetu za private niko kule mjini Mwanza. Nikasema mwaka 2019 tutaanza kuona matokeo yanaanza kidogo kujitokeza katika kidato cha sita. Kidato cha matokeo ya kidato cha 4 bado tutakuwa hatujaanza kuona vizuri. Matokeo ya kidato cha 4 tutaanza kuyaona vizuri mwaka 2021. Huu ndio mpango kazi wangu niliouweka. Na ndio maana mwaka huu unaona kwamba katika matokeo ya kidato cha sita, shule za kata kati ya shule 100 bora tumeingiza shule za kata 52 zimeingiza katika 100 bora. Ni jambo la miujiza la kwanza ambalo lilikuwa halijawahi kutokea. Hizi shule zilikuwa zinaitwa Voda Faster, zilikuwa zinaonekana hazina maana yoyote. Sasa shule za kata kati ya shule 100 bora, shule 52 katika matokeo ya kidato cha sita ni shule za kata. Kwa hiyo maana nusu ya shule zote ni shule za kata. Maana shule zilizobakia ni zile shule kongwe, shule special na shule za private. Lakini shule za kata zimeingiza zaidi ya nusu. Hii inaonekana ni safari kubwa nzuri. Hata mwakani matokeo ya kidato cha 4 hatutaona, hayatakuwa mazuri sana katika shule za serikali, lakini yatakuwa mazuri katika mwaka 2021. Ila mwaka 2020 matokeo ya kidato cha sita tunatarajia yatakuwa mazuri zaidi. Na matarajio yetu zaidi ya shule 6 kati ya shule 10 bora, matarajio yangu ziwe ni shule za serikali. Mwaka huu shule 4 za serikali zimeingia. Shule ya Kisimiri iliyokuwa ya kwanza, shule ya Wandeti ni shule ya kata imekuwa shule ya 4 kitaifa, shule ya Tabora Boys imekuwa shule ya 5 na shule ya Kibaha imekuwa shule ya 6. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba sasa tuna safari nzuri, tunakuelekea sasa kunaonekana ni sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo hii kwa ujumla au kiufupi zaidi ni maeneo ambayo jinsi gani serikali ya awamu ya 5 imejielekeza katika kuimarisha swala zima la elimu. Lakini kuna ajenda kubwa tulifanyia kazi swala zima la vifaa vya maabara. Awamu ya kwanza tulinunua vifaa vya maabara. Nakumbuka wanafunzi wetu walikuwa wakienda mashuleni wanafanya kinadharia si kivitendo. Awamu ya kwanza tulinunua vifaa vya maabara katika maabara zetu takriban 1200 karibu na 80. Vifaa vile vilienda. Lakini juzi juzi tumetoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 16. Hizi zinaenda kununua vifaa vingine vya maabara. Lengo sana kwamba shule tunazokuwa nazo sasa hivi ziwe na walimu wa kutosha, majengo mazuri, hali kadhalika iwe na vitabu, lakini maabara zetu ziweze kufanya kazi. Tuweze kuwafundisha wanafunzi wetu kivitendo zaidi. Kwa hiyo ukiangalia tukijumuisha hayo kwa pamoja, utaona kwamba tumepiga safari ndefu na nzuri zaidi. Najua kwamba hatuwezi kumaliza matatizo yote kwa wakati mmoja. Watu wengine wanaweza kusema maslahi ya walimu bado hayajazingatiwa. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alishazungumza wazi tukiwa katika viwanja kule vya mjini Mbeya katika siku ya wafanyakazi kwamba jambo hili Mheshimiwa Rais analiangalia katika holistic approach kwa watumishi wote, nini kifanyike. Lengo kubwa ni kwamba maslahi ya walimu waweze kuwa vizuri zaidi. Kwa lengo sasa walimu wakiwa na hamasa wataweza kufanya kazi vizuri. Lakini kwa mimi imani yangu ni kwamba hata mwalimu kumtengenezea mazingira mazuri ni moja ya hamasa. Lakini hata hivyo kipindi hicho nakumbuka madaraja yalisimama kwa upande wa walimu. Lakini hivi sasa yamefunguliwa madaraja na watu wanapanda madaraja yao. Na maana akipanda maana kunakuwa na increment yake ya mishahara inapatikana. Kwa hiyo hapa katikati tokea mwaka 2015, japo 2015 madaraja yalisimamiwa, yalisimamishwa, lakini hapa katikati yalifunguliwa, sasa walimu wengine wanapanda madaraja. Na lengo kubwa ni kwamba kila mwalimu aweze kupata stake yake. Lakini hata hivyo tulikuwa na changamoto ya wasimamizi wa elimu, maafisa elimu katika halmashauri zetu. Sehemu nyingi sasa kulikuwa na hakuna maafisa elimu. Hapa karibuni tumechukua maafisa elimu zaidi ya 160 na tumewapeleka kwenda katika mamlaka ya serikali za mitaa kwenda kusimamia elimu katika maeneo mbalimbali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Kwa hii ni kazi kubwa kwa mara ya kwanza kupata watu mbalimbali, kuwapeleka maafisa elimu wa msingi, wengine wa sekondari na wale wa taaluma. Lakini hiyo ni eneo mojawapo. Lakini eneo lingine lilikuwa ni kwa kuwawezesha waratibu elimu kata kuwa na uwezo wa kuzifikia shule zao, kufanya ukaguzi na kuweza kufanya ufuatiliaji kwa karibu. Tumeweza kununua pikipiki kwa waratibu elimu wote kata wote nchi nzima, ambao haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Kila unapoenda katika kata yote utakuta mratibu elimu kata ana pikipiki yake ya kutendea kazi. Zaidi kwa mfano mradi wa Equip 2 tumenunua pikipiki nyingi sana na zile pikipiki za mwanzo. Kwa hiyo kata zote sasa hivi karibuni 4420 zote waratibu elimu kata wamepata pikipiki. Lakini kuna kitu kingine mwanzo unaona kwamba watu wakuu wa shule wa msingi na sekondari au waratibu elimu kata wanafanya kazi kubwa, mwalimu mkuu anasimamia shule, lakini hali kadhalika anafundisha, lakini alikuwa anapata mshahara wake wa kawaida. Kupitia programu ya elimu bila malipo kumeweka hii package sasa ya responsibility allowance, posho ya madaraka, ambao walimu wa shule ya msingi, wa sekondari na waratibu elimu kata wanaipata. Hii imekuwa ni motivation kubwa kwao kutokana na kazi kubwa wanaendelea kuifanya. Kwa hiyo kiujumla, ukiangalia elimu kwa upana wake, hii ndiyo kazi ambayo serikali ya awamu ya tano imeendelea kuifanya, inaifanya na inaendelea kuifanya, na mimi imani yangu kwamba tutafika maeneo wakati sasa tuseme kwamba Tanzania tumeweza kuthubutu, tumesonga mbele vizuri zaidi. Kwanza tuseme input is it relevant to output? Kwamba input iliyowekwa tunatarajia tupate matunda. Sawa? Mimi nimesema kwa niseme kwamba katika kipindi cha muda mfupi juhudi iliyopatikana imeweza kuzalisha output iliyotarajiwa. Kwa nini? Ukiangalia kiwango cha ufaulu, ukipima kwa kiwango cha ufaulu sasa hivi kimeongezeka kwa shule za msingi, shule za sekondari na sekondari, maana yake ina maana kwamba form 2, form 4 hali kadhalika form 6. Unaona ufaulu wa mwaka huu wale wanafunzi wa form 4 mwanzo waliokuwa na sifa ya kwenda kidato cha tano, matokeo yale tuliyosoma mwaka 2018 watoto wachagua zaidi ya wanafunzi 97,000 walikuwa na sifa ya kwenda kidato cha tano. Katika haya matokeo tuliyochagua mwaka 2019 zaidi ya wanafunzi 114,000 walikuwa wana sifa ya kwenda kidato cha tano. Hapo ukiangalia katika wasifu umeongezeka. Lakini matokeo ya kidato cha sita ya juzi, ufaulu umepanda mpaka asilimia 98. Asilimia 98 maana yake unaona kwamba ni kazi kubwa imefanyika. Ukienda katika kipengele cha ufaulu unaona kwamba matokeo ni makubwa, output imepatikana. Kwa sababu lengo ni kwamba kuone kama jinsi gani watoto wamekuwa ushindani. Lakini output nyingine iangalie hata mwanzo watoto wetu, ukiangalia hata watoto bora, ukisema 10 bora wote utakupata private school. Leo hii katika masomo ya sanaa, kati ya 10 bora 7 katika upande wa sanaa na lugha 7 wametoka katika public school. Lakini hizo public school hao 7 wametoka katika shule za kata, maajabu yenyewe. Hii inaonyesha kwamba input iliyowekwa, nguvu kubwa iliyowekwa, sasa tunapata output. Kilichobakia sasa, jinsi gani watoto hawa sasa wakienda baadaye wakimaliza vyuo, jinsi gani are they, je, wana nani, are they trainable? Kazi yote anaweza akafanya? Je, wako wanaweza kufanya? Hilo sasa ni jambo ambalo sasa na lazima tuwekeze vya kutosha katika vyuo vyetu vikuu, viwe na weledi wa kupika watoto, vyuo vya kati kupika watoto wakitoka na huko sasa waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini mimi naamini kwamba nguvu iliyofanyika inalingana na output sasa hivi kwa muda mfupi tulizopata. Na hata nyingine unaweza kuipima hata watoto ambao mwanzo walikuwa wanakosa elimu. Kuna vijana wengi mwanzo walikuwa wanakosa elimu wako mtaani. Juhudi ya kuweka programu ya elimu bila malipo imesaidia vijana wengi sasa walikuwa katika wako mtaani wameweza kupata fursa kuingia katika elimu. Leo hii kwa mfano shule inaitolea mfano ya Nyakanazi. Shule ya Nyakanazi imeweza kusajili zaidi ya watoto 1000.
Shule ya Maji Matitu kwa mara ya kwanza tulikuwa zaidi ya wanafunzi 1200. Ukienda shule pale Buseresere utashangaa watoto wale zaidi ya watoto 1000 wa darasa la kwanza. Watoto wake ni mwanzo walikuwa wanasajiliwa zaidi ya watoto hawazidi watoto 200 au 300. Watoto wazazi wengine walishindwa kuwapeleka watoto wao. Kile kitendo cha watoto kuwachukua kwamba wameweza, mwanzo walikuwa wanakosa fursa ya elimu na mpaka kuingia katika elimu hiyo ni moja ya output ambayo kwetu sisi tunaweza kuhesabu imepatikana. Kwa hiyo sasa jambo la hapo baadaye ndio naamini kwa jinsi gani vyuo vyetu, kwa mfano niwashukuru sana TCU. Hapa katikati wameweza kuvidisqualify vyuo vingi kwa kuona kwamba vyuo hivi havitoi elimu ambayo inayolingana na Watanzania. Imani yangu juhudi hii yote pamoja na kufanyika huku siku za usoni tutakuja kupata kwamba product nzuri za Watanzania katika swala zima la elimu. Kwa mfano mimi nilisoma agriculture science, tulisoma na agriculture science kwa lengo kubwa kwamba mnafunza kitoka pale atakuwa ameshakuwa na maarifa tayari ya kuna nini. Sasa lengo kwamba je, leo hii mtoto wa darasa la 7 au form 4, mimi niseme kwamba jambo la kwanza mtoto wa form 4 tuseme aliyomaliza form 4 tofauti na mtu ambaye hajaenda form 4. Kwangu mimi nasema hiyo kuna angalau kuna achievement inapatikana, isipokuwa sasa inawezekana kuna gaps, ndio hapo tuweze kuzifanyia maarifa. Nini kifanyike kiongeze? Inawezekana tuongeze elimu ya ufundi zaidi kwa watoto wanapokuwa shuleni. Na ndio maana hapa katika katikati unapoangalia shule zetu hata za ufundi zilipoteza weledi wake. Kwa mfano ukienda Tanga Tech, Moshi Tech, nenda pale Yunga, watoto hapa katikati walikuwa wanasoma hata akitoka pale halingani kama ametoka chuo cha ufundi. Leo hii ndio maana tumeamua kuzikarabati na kuzipelekea vifaa hizi shule zetu za ufundi. Tumeliona hilo kwa lengo kwamba wale ambao wanaenda katika vyuo vya ufundi wakitoka pale wawe watu ambao tayari wanaanza kutumika kuanza kujitegemea. Lakini tuna jambo ambalo tunasema kwamba kama kuna mapungufu wadau wote tushirikiane kwa pamoja, na jinsi gani mitaala yetu kama kuweza kuiboresha iendane kwa sasa zaidi, iweze kutusaidia katika watoto wetu waweze kupata swala zima la kuweza kupambana zaidi katika elimu ya ujasiriamali huko wanakotoka.
Je, ugatuaji huu au kupewa huku madaraka kwa TAMISEMI kuna mafanikio yote katika sekta ya elimu?
Kwanza nishukuru sana. Dhana ya ugatuaji maana yake ni kupeleka madaraka kwa umma. Na hii iko kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ibara 145 na ibara 146. Na kifupi ugatuaji huu umesaidia sana. Leo hii ukimuuliza mwalimu wengine kabla ugatuaji, kuna mwalimu mwingine ambaye yuko Kakonko, yuko kule Wampembe, yuko Mirepa, sawa, yuko kule Madaba, yuko Nyasa. Hata zamani akitaka kupanda daraja lazima katibu mkuu ndo anahusika Wizara ya Elimu. Leo hii mkurugenzi wake wa halmashauri kule michakato ya kupanda daraja nani. Ndio maana tuna walimu wengine wengi wa miaka ya nyuma wamechelewa kupanda madaraja kwa sababu ile chain yake, reporting system yake ilikuwa iko nzuri zaidi. Na ukiangalia jiografia nchi yetu sasa hivi ilivyokuwa kubwa, dhana ya D by D imesaidia sana kuimarisha elimu yetu kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini ugatuaji wa madaraka umesaidia sana kwa kiwango kikubwa kusukuma hasa katika swala hili la chini kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupata elimu vizuri.
Subscribe MCL Digital.